Sasa tutakabiliana na hawa wakora, wale wanauzia watoto wetu madawa, wale wanauzia watu illicit brew, wale wanatuletea matatizo pale katika vijiji. Sasa tutakuwa na uwezo na namna ya kukabiliana na wao. Vile mmesikia, tuko na askari ambao wako training, tunamalizia training yao in the next 1 or 2 months. Tukimaliza wale askari 10,000 tukigraduate, sasa tutakuja kuhakikisha kwamba tumeweka kila kijiji wawe na hiyo administration police unit, ndio tusaidiane na machifu wetu na tusaidiane na ma assistant chief na wale members wengine kuanzia county commissioner, deputy county commissioner, assistant county commissioners, machiefs wetu pamoja na assistant chiefs, tuwaunganishe wote katika hiyo msururu ya kuhakikisha ya kwamba Kenya inasonga mbele. Kwa hivyo bila ya kusita, nataka sasa niwaambie hivi. Mimi nimependekeza ya kwamba tuwe na mjadala kama wananchi wa Kenya, mjadala kuhusu mambo ya uchumi na mambo ya maendeleo, na hiyo mjadala ianze pale kijijini. Tunataka tukubaliane, kwa sababu sikizeni ndugu zangu, Kenya yetu hii ni nchi ambayo iko na uwezo mkubwa sana. Kenya yetu hii, vile tulipigana tukamwondoa mbeberu tukajitawala, leo tunataka tutawale uchumi yetu na maendeleo yetu, tusitawale tu siasa. Sijui kama tunaelewana. Nataka mnisikize kwa makini, na nasema nikiwaeleza Wakenya wengine, sio ya demokrasia peke yake, iwe ni nchi ya demokrasia tajiri na yenye uko na maendeleo. Nyinyi mnanielewa? Kuna watu wananiambia hatuna haja ya kuzungumza kuhusu uchumi na maendeleo ya taifa letu, ati inatosha tuongee tu mambo ya siasa. Mimi nataka niwaulize nyinyi wazee wa mitaa, yaani mnasema ya kwamba tuongee tu kwa hii Kenya, tuendelee tu kuongea siasa milele, eh? Kuna watu wananiambia hapana, wewe hakuna haja ya kuongea mambo ya maendeleo, hakuna haja ya kuongea mambo ya uchumi. Mimi nawatangazia nyinyi, mnasema tuongelee siasa ama maendeleo? Mnasema tuendelee na kuongea siasa ama uchumi? Sikizeni. And I want to tell, nataka niwaeleze Wakenya wenzangu, ukienda kila sehemu ya Kenya, ukimuuliza kila Mkenya changamoto kubwa ya taifa letu ni gani, mwananchi atakwambia gharama ya maisha. Cost of living is the single biggest challenge we have as a nation. Cost of living. And cost of living is informed by cost of education, cost of health, cost of transport, cost of our children going to school. That is what ultimately becomes cost of living. Na uchumi ndio itatuwezesha kutatua gharama ya maisha. Ni kweli ama si kweli? Tukipunguza gharama ya chakula, cost of living inakuja chini. Tukipunguza gharama ya matibabu, cost of living inakuja chini. Tukipunguza gharama ya transport, cost of living inakuja chini. Cost ya rent inakuja chini. Cost ya transport inakuja chini. So unless and until we have a conversation about our economy and our development, we will not solve the Question of cost of living. We cannot solve the question of cost of living using politics. Ati tufanye rally ndio cost of living ikuje chini. Inawezekana? So mimi nasema hivi. I am asking the nation of Kenya, we must solve the challenge of cost of living. And the way to solve the cost of living is having a plan on how to create jobs so that more people can have income. How to transform agriculture so that we can reduce the cost of food and more people can have money in their pockets. Is how we can reduce the cost of healthcare so that more people spend less money on paying for medication. How we can make sure we have a working education system that reduces the cost of citizens deploying their money for the education of their children. We will solve the cost of living by making sure we attend to the economy and to development, and that is the reason why I am calling on the people of Kenya for us to have a conversation about the future of our country, the future economic development of our country, the future development of our nation. Sisi tukutane, tukubaliane, kwa sababu kuna wengi wanapinga maendeleo. Mimi nataka niwaulize, nyinyi mnaopinga maendeleo, nyinyi mnaopinga housing, nyinyi mnaopinga SHA, nyinyi mnaopinga ile model tuko naye ya kusomesha watoto wetu, mpango wenu ni gani? Tumeelewana jameni? Na mimi nimesema hivi, tukimaliza hiyo mjadala, ile tutakubaliana nayo, ile economic development tutakubaliana nayo, ile development ya Kenya tutakubaliana nayo, tutaweka ndani ya sheria, ndio hakuna mtu tena ataturudisha nyuma. Nyie mnanielewa? Saa hizi sisi ni nchi ambayo tumejikaza. Sikizeni my friends, kuna watu walikuwa wanafikiri ya kwamba mambo hayawezekani Kenya. In the last 4 years we have demonstrated the potential of this country to grow and to solve its problems. Miaka 4 iliyopita wakati tulisema mambo ya housing, watu wengi walisema hii housing imezungumziwa miaka 30 haiwezekani. Leo katika taifa letu la Kenya, nyinyi ni wazee wa vijiji, hakuna sehemu ya Kenya huwezi kuona alama ya housing. Kila mji tuko na program ya housing, kila sehemu tuko na market. Watoto wetu tunawajengea hostels in every part of the Republic of Kenya. It demonstrates to you the potential of Kenya kwamba inawezekana. Tulisema ya kwamba tutabadilisha kilimo. Leo kilimo imebadilika. Pembejeo tumeiteremsha chini. Ile mbolea tumeteremsha chini. Mapato imeongezeka kwa wakulima. Ni kweli ama si kweli? It demonstrates the capacity of our nation to be a modern nation. Tulikuwa na barabara zilikuwa zimekwama kila mahali. Leo barabara zinajengwa. Reli tunajenga. Mimi nataka niwahakikishie, Mungu akipenda, hii nchi yetu itakuwa first world country in the next 20 to 25 years. Tunaelewana jameni?
Sasa kuna mtu amesoma